Ninampongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi uliotukuka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Nishani ambayo niipeleke kwa rais mpaka siku nitakapokwenda nimepangiwa appointment ya kumkabidhi rais. Wache waandamane, CCM inashinda. Jina langu Maridhawa Wakasubiwa Hasani, sina rangi ya kahawa, mweusi nisiyofani. Namshukuru Barawa kanijalia kifani, usihadaike na rangi tamu ya chai sukari. Leo nimekuja kwa kazi maalum, nayo ni kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya miaka 47 ya sherehe za CCM kimkoa kwenye kata yetu hii ya Mto wa Mbu. Kwa hiyo hotuba ya kuhitimisha ina sura mbili. Sura ya kwanza ni ujumbe, sura ya pili ni maelekezo. Ah, nianze na lipi sasa? Nianze na ujumbe. Ujumbe wa mwaka huu wa sherehe za CCM unasema miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Naomba tuseme kwa pamoja, shiriki uchaguzi. Turudie tena, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Nasema mwenyekiti, kwa nini turudie? Turudie kwa sababu wengi wa viongozi wa wengi wa waliohudhuria mkutano huu ni viongozi. Uadilifu unaosemwa na chama ni kuwaomba. Uadilifu wetu umegawanyika namna ifuatavyo. Moja ni uadilifu kwa wanachama kwa kuwachagua viongozi walioteuliwa na chama chao. Lakini uadilifu wa pili ni kwa wale ambao mna hamu ya kugombea. Nianze na wale mlioko madarakani leo, mlioko madarakani kwenye uchaguzi wa 2024. Uchaguzi huu tuliosema mushiriki kwa uadilifu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ni wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Kwa takwimu nilizonazo nilizopewa za mkoa wetu wa Arusha, tunayo mitaa 154. Takwimu zinasema tunavyo vijiji 390. Takwimu zinasema tunavyo vitongoji 1509. Ukijumlisha maana yake tutakuwa na uchaguzi wa nafasi zaidi ya 2400. Kwa hiyo uadilifu wetu kwanza uanzie kwa nyie mliopo kwenye nafasi hizo, viongozi wa vitongoji mlioko hapa, viongozi wa vijiji mlioko hapa, na waombeni mambo mawili. La kwanza, jipime. Kipindi hiki cha miaka 5 umewatendea haki wana kitongoji chako? Jipime. Kipindi hiki cha miaka 5 umewatendea haki wana mtaa wako? Jipime. Kipindi hiki cha miaka 5 unastahili kuendelea kuwa mwenyekiti wa kijiji? Je, kipindi hiki cha miaka 5 ulikuwa kero kwa wanakijiji wenzako au ulikuwa manufaa kwa wanakijiji waliokuchagua? Jipime. Ukijiona una kasoro moja mbili, basi usiwasumbue wanachama wenzako. Ukifika wakati usishike fomu.
Kazi ni moja tu, mwenyekiti, tumeshaanza kazi, kuweka vyombo kazini. Kazi tunayopambana nayo sasa hivi ni kuondoa kero zozote zilizoko kule chini.
Kwa hiyo sasa hivi katika mkoa wetu ni kwenye wilaya zetu, chama na wakuu wa serikali chini ya mkuu wa mkoa ni kutifua na kutafuta kero zilizoko ziishe, ziishe, ziishe. Zile zinazoshindikana tutapeleka kule juu, kwani tutashindwa kutembea huko? Mna mashaka? Hiyo ndio kazi tunayofanya Mheshimiwa mlezi wetu, na hakuna mambo mengi na zaidi. Sisi tumepangana kwenye kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu, tutakutana huko huko kwenye kata, huko huko tutapita zote, na fikiri Mungu atabariki tupite kila kata katika mkoa huu. Mnaonaje hiyo maneno? Tunawashukuru sana watu wa Monduli na watu wa Mto wa Mbu na wote mliofika kutoka maeneo mbalimbali kuja kumsikiliza mgeni wetu rasmi, lakini kwa kweli kuadhimisha sherehe zetu za CCM.
Wakati tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, tumekaribia sana maadhimisho ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niseme tu, kila siku nawaambia wanachama wenzangu kwamba CCM ndio ilipigiwa kura na wananchi na ndio mwenye duka, na sisi serikalini ndio wauza duka. Kwa maana hiyo, wakati wa maadhimisho haya naamini ni vyema vile vile nikatoa hesabu fupi tu ya biashara inayoendelea kwenye duka. Katika sekta ya elimu, katika miaka hii mitatu katika mkoa wetu tumepokea takriban bilioni 47.2 ambayo imewekwa kwenye elimu ya msingi. Zimejengwa shule za msingi mpya 16, shule za sekondari 25. Samia Suluhu oye! Katika sekta ya afya tumepokea takriban bilioni 32.8 na tumepokea vifaa vingi sana vya kutolea huduma ya afya. Na mkoa wetu kwa sasa upatikanaji wa dawa muhimu ni zaidi ya asilimia 92 kwenye maeneo yote ya kutolea huduma za afya. Lakini vile vile tumepokea magari kama ilivyoahidiwa kwenye ilani na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na chama, magari 14 ambayo yako katika halmashauri zetu zote ili kuboresha ufikaji wa huduma kwa wananchi wetu kama ilani ilivyoahidi. Vile vile zahanati 45 zimejengwa, vituo vya afya 18, hospitali 7. Kwa mantiki hiyo ni kwamba mpaka kufika 2025 hakuna wilaya itakayokuwa haina hospitali ya wilaya. CCM oye! Ukija upande wa mabarabara, wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, fedha tulikuwa tunapokea ilikuwa takriban bilioni 19. Kwa sasa mkoa mzima tunapokea takriban bilioni 39 katika utengenezaji wa mabarabara ya vijijini. Lakini vile vile TANROADS sasa bajeti imeongezwa na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kufikia bilioni 32.6. Hapo bado hatujataja miradi ya maji ambayo RUWASA sasa ina miradi zaidi ya 36 yenye zaidi ya bilioni 28 ndani ya mkoa wetu. Vile vile kwenye sekta ya umeme tumepokea bilioni 78 ambayo imeifanya mkoa wetu katika vijiji 329, sasa hivi tumebakiza vijiji 7 tu ambavyo vina makandarasi, na tunategemea tukifika mwezi wa sita basi vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme, na tunaingia kwenye programu ya serikali sasa ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote ndani ya mkoa wetu. CCM oye! Samia Suluhu oye! Niwashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya serikali, mwenyekiti wa mkoa na timu nzima ya mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za wilaya kwa usimamizi na mshikamano na umoja ili kuhakikisha malengo yaliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yanafikiwa.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wana CCM wote kwa kusimama imara Hadi siku hii ya leo chama chetu kinapofikisha miaka 47 ya kuzaliwa kwake. CCM oye! Nichukue nafasi hii siku hii ya leo tunaposherehekea miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi sambamba na rais wetu kutimiza miaka 3 akiwa madarakani, kuwaeleza ndugu zangu, chama chetu cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Lakini moja ya shughuli kubwa ambayo tumeiweza na tumuombe Mwenyezi Mungu iendelee kuwezekana katika taifa letu ni amani. Bila amani chama chetu kingeshindwa kuongoza. Lakini Chama cha Mapinduzi kimesimamia haki na amani katika nchi yetu.
Aidha, baada ya kukamilisha maadhimisho haya, tutatoa takwimu juu ya utekelezaji wa haya kwa kila wilaya, kwa chama na jumuiya, ikiwa ni pamoja na ulipaji wa michango ya kutengeneza kadi za kielektroniki ambao ni shilingi 2000 kwa kila mwanachama anayekabidhiwa kadi kwa sasa. Mkoa wa Arusha safari hii umepokea kadi za kielektroniki 22,869 na kwa Monduli pekee yake wamepokea kadi 6,562. Kwa ujumla mkoa wa Arusha umeshapokea kadi 69,814 za kielektroniki kati ya wanachama 88,862 waliosajiliwa. Mkoa wa Arusha unao wanachama 42,453 kuishia Disemba 2023. Aidha, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wakiambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ya mkoa wameenda kila wilaya kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi na kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa katika kipindi hiki cha mpito kuelekea kilele cha maadhimisho ya sherehe za miaka 27 ya kuzaliwa kwa CCM tunayohitimisha leo kimkoa.
Mlezi wetu ampelekee Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza juzi, Mheshimiwa Rais katuwekea tena hela nyingine milioni 330 ambazo hazikuwa kwenye bajeti kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa ajili ya kumalizia mabweni kwenye shule zetu za sekondari. Nataka salamu hizo ziende kwa Mheshimiwa Rais.
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji. Ninachokuhakikishia hawa wana CCM, hautasikia malalamiko chini ya uongozi wangu kwamba mtu ameonewa tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mtu atatendewa haki, na ni mwaliko wa Chama cha Mapinduzi kwamba tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nitumie jukwaa hili la kusherekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwamba ninyi kila mmoja wenu hapo ana haki ya kugombea. Kwa hiyo ninaomba msiwe na wasiwasi, jaza fomu, una haki ya kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mwana CCM na hakuna mtu atakayekutisha. Jamani wana Monduli, juzi tulikubaliana tukasema sisi hapa kura zetu zote 2025 zinakwenda kwa nani? Naomba wana Monduli, hebu tusimame. Ninaomba tusimame dakika moja. Naomba tusimame. Sasa tunasema hivi, siku ile tulikubaliana kwamba sisi tunanyosha mkono wetu wa kulia kusema kura zote 2025 ni kwa Mama Samia. 1 2 3, kura zote ni kwa nani? Na salamu hizi simfikie Mama Samia popote alipo kwamba kura zote za wilaya ya Monduli 2025 hatuna mtu mwingine zaidi yake. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Wakati umekuja kutoka Arusha, nadhani umeona magari ya utalii ya kutosha, wazungu wakiwa wamejaa wa kutosha barabarani. Nilikuwa nasema tunaomba sana hizi salamu umfikishie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kazi yake aliyotoa ni kweli imejibu kwa mkoa wa Arusha, imejibu kwa mtu wa Mbu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ya mtu wa Mbu tunajadili, tuna changamoto mbili ambazo labda nikwambie, tulizijadili kwa kikao na mwenyekiti wetu wa mkoa. Ilikuwa ni ile mipaka hapa ya kwenye ziwa na watu wa Jangwani, lakini kulikuwa na lile la Migungani na watu wa JKT. Lakini mheshimiwa wetu wa mkoa tumebarikiwa kuwa na mkuu wa mkoa mzuri, Amesema haya mambo anayachukua na anayasimamia. Tunakutegemea sana. Lakini Mheshimiwa Mlezi, nitumie mkutano wako kusema jambo moja kwa wana Mto wa Mbu, kwa ndugu zangu wa Mto wa Mbu. Niliwaahidi kwamba siku moja tutatafuta suluhu ya changamoto yetu ya mafuriko, lakini na kuhangaika na miundombinu yetu kule ya umwagiliaji. Sasa niseme nichukue fursa hii pia kumwomba mlezi amwombe kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Wiki mbili zilizopita umetangazwa mradi mkubwa sana wa umwagiliaji na miundombinu ya Mto wa Mbu.
Sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini ametupendelea sana. Ametupatia mradi unaitwa mradi wa TACTIC ambao unakwenda kujenga barabara za lami katika jiji la Arusha zisizopungua kilomita 15 kwa ujumla wake. Anakwenda pia kutujengea masoko ya kisasa. Kuna soko linaitwa Kilombero, kuna soko kule kwa Mlomo maarufu kwa ajili ya kula nyama ya mbuzi, pia linakwenda kujengwa. Anakwenda kujengea pia stendi ya kimataifa na ya kisasa katika jiji letu la Arusha, eneo la Bondeni City.